Mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika habari za michezo na jina langu ni Hamza Fumo. Lakini tunao hapa kampuni ya kubashiri matokeo ya SportPesa ambao wamekuja na promotion ya Zali la Mwanaspoti. Wateja wanaobashiri na SportPesa wanatakiwa kununua gazeti la Mwanaspoti na kujaza kuponi ambayo ipo katika gazeti la siku hiyo. Mteja atatakiwa kujaza taarifa zake kamili kisha ipeleke kuponi hiyo kwa muuza gazeti. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao ya kijamii ya SportPesa. Na sasa tuelekee katika viunga vya michezo ambapo hapo jana mchezo mkubwa kabisa uliochezwa ligi kuu soka Tanzania bara na ulioangaziwa na mashabiki wengi wa soka ni baina ya timu ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Emmanuel Okwi akiiwezesha timu yake hiyo kutoka suruhu ya goli 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar katika dakika za nyongeza ama dakika za lala salama. Licha ya kuisaidia Simba kurejea kileleni, Okwi ameendeleza ubabe wake wa mabao na sasa amefikisha jumla ya mabao 7. Na tukielekea huko Jangwani, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga tunamzungumzia hapa Ibrahim Ajib Migomba, hapo juzi ameweza kuisaidia timu yake kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini licha ya ushindi huo, kiungo huyo alivua jezi yake na kuwaonyesha mashabiki hali iliyozua maneno kwa wapenzi wa soka na kufananisha kitendo hicho ni sawasawa na kile kilichofanywa na baadhi ya wachezaji bora kabisa duniani Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Na ikiwa tunamalizia B5 Sport, tunaelekea huko nchini Indonesia ambapo mlinda lango wa klabu ya Pesal FC ya ligi kuu nchini Indonesia Coral Huda amefariki dunia baada ya kugongana na mchezaji mwenzake uwanjani. Huda mwenye umri wa miaka 38 alifariki dunia siku ya Jumapili licha ya kuwaishwa hospitalini. Na huo ndio mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.